Na karibu katika habari zetu kamili. Tuanzie ndani ya mji wa Baraka ambako kitengo kihusikanacho na mazingira tarafani Fizi na mji wa Baraka cha kwa wakaaji wa mji wa Baraka wanaokata miti kiolela wakati huu wa kipwa, wamoja wakichoma tofari na wengine kuchoma makaa, jambo ambalo linapelekea uharibifu mkubwa wa mazingira na ubadilifu wa tabia ya nchi. Kitengo hicho chatoa onyo kwa wakaaji wa mji wa Baraka wanaokata miti kiolela kuachana na tabia hizo, kwani tabia hizo zinaleta haya ya mazingira pamoja na kubadilisha tabia ya nchi. Tusalie ndani ya mji wa Baraka, msikilizaji, na habari zinazosema kwamba katika mradi wa kuongeza mabomba ya kutoa maji mjini Baraka nalo shirika la Oxfam, wakaaji wa mji wa Baraka watarajia kupata maji kwa wingi wakati huu wa kipwa, jambo ambalo limekuwa tatizo kubwa kipindi cha hapo nyuma au wakati uliopita. Wakaaji hao wapongeza shirika hilo la Oxfam pamoja na shirika la kiserikali la Regideso kwa jitihada zao za kuongeza maji pote ndani ya mji wa Baraka. Wamoja wanasema kwamba kuongeza maji ni jambo zuri, lakini wanaoleta utata ni wale ambao wanamiliki mabomba kutoa maji, kwani kila mtu huweka bei ya kuchota maji jinsi anavyojisikia. Kwa hivyo wametoa onyo kwa wale ambao wanamiliki mabomba ya kutoa maji kuweza kupunguza maji ili nao pia iweze kuwarahisishia kupata maji kiurahisi. Tubaki ndani ya mji wa Baraka. Baada ya kutangazwa kwa serikali mpya nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, waendesha vyombo vya uchukuzi mjini Baraka watarajia mabadiliko makubwa kutoka kwa waziri mpya wa uchukuzi na mawasiliano Bwana Jean Pierre Bemba Gombo kutatua tatizo la uchukuzi linalokuwa changamoto kubwa kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku wakitaja kwamba waziri huyo ana ujuzi mkubwa. Hivyo wamemuomba kwa waziri huyo kuboresha barabara mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan barabara nambari 5, pia kuwaonea huruma kwa ajili ya vizuizi ambavyo vimewekwa pote ndani ya barabara hilo la namba 5. Wametaja hayo Ijumaa hii ya tariki 30 mwezi Mei mwaka wa 2024.